Ushagombana na Paula?
Hapana.
Hajai kukutafuta?
Alishawahi kunitafuta.
Ilikuwa
First mimi nilimtafuta mara ya kwanza kabisa. Lakini secondary yeye alishawahi kunitafuta.
Mara ya kwanza ulivyomtafuta ulimwambia nini?
No, first, sorry guys. First yeye ndo alikuwa ananitafuta, alikuwa anataka bidhaa kutoka dukani kwangu, I mean. Yeah, hivyo. Akanambia naomba ni follow, nikamfollow back. Yeah, kwa tukawa hivyo tumefoliana vizuri.
So mlikuwa mnaongea vizuri kabisa.
Yes.
Na alikuwa ni mteja wako.
Hatukufikia kwenye hatua ya kuuziana kabisa kwa sababu ni kuna vitu alitaka nimletee, mimi nikanunua nikaagiza, lakini mwisho wa siku akaniambia oh, vile vitu pesa yangu wherever hivi na hivi na hivi na hivi na hivi haitoshi ko nitachukua next time. Nikamwambia it's okay kwa sababu vitu vyangu ni vizuri. Vikaenda na mtu mwingine ya.
Okay. Na ilivyofika kipindi umeona na mahusiano au unasikia na mahusiano na Rayvanny, and it was Valentine's, Rayvanny alimpost that day, as a woman ulijisikiaje?
Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa unajisikia vibaya, unaweza kuwa unajisikia vizuri, unaweza ukamwachia Mungu pia. Katika hii dunia kila kitu kinachokutokea kwenye maisha yako unatakiwa umwambie Mungu asante, kwa sababu you never know imetokea kwa sababu gani. Unaelewa? Inaweza kuwa imetokea ni njia pekee Mungu kuonyesha kwamba sehemu uliyopo si sehemu sahihi. Labda kuna sehemu sahihi zaidi. Lakini pia inaweza ikatokea Mungu kukupima kwamba wewe unaweza kuwa imara kukaa kwenye ndoa ukiwa na huyu mtu. Mungu anakupima imani yako. So unatakiwa useme asante Mungu kwa chochote kile kitakachotokea.
Kwa ulivyoona ile post ulisema asante Mungu.
Nilisema asante Mungu japokuwa iliniuma sana, lakini nikaona sina sababu ya kuumia. Nikasema asante Mungu, wewe ndio